Katika channel hii ya habari na michezo. Aziz Ki, Chama Aziz Ki, kuna jambo linaendelea Simba Yanga. Kuna kitu kinaendelea ndani ya Simba na Yanga kuhusu usajili wa Chama. Chama amemaliza mkataba wa Simba mwisho wa msimu uliopita, huku mazungumzo ya kumwongezea muda zaidi ndani ya wekundu hao yakiwa hayana mwafaka zaidi ya kuzua makundi. Lakini huko Yanga, Mwanaspoti limeambiwa mabosi wa timu hiyo wanapigwa pressure star wakiongozwa na Stephane Aziz Ki na nahodha msaidizi beki Dickson Job ili jamaa asajiliwe na atangaze na ataongeza tu msimu ujao. Inadaiwa Chama ambaye ni raia wa Zambia aliamua kutingisha kiberiti kutaka kusepa Msimbazi, lakini kigogo moja anayesimamia usajili wa klabu hiyo akaweka bayana aende tu anakotaka, huku baadhi ya viongozi wengine wakihofia kuuzia silaha adui na kutoelewa kwa mashabiki wa wapenzi na wapenzi. Habari kutoka ndani Simba zinasema kwa sasa kuna makundi mawili. La kwanza ni lile linalotaka kutumia nguvu kubwa kumbakisha Chama likiongozwa na matajiri wanaotoa fedha wakitaka atafutiwe kiungo mwingine wa maana kwanza. Wanaotaka Chama asiongezewe mkataba wanadai kuwa msumbufu kwa miaka 4 aliyokuwa hapa, lakini sasa hii miaka 2 ya mwisho wanataka atafutiwe kiungo mwingine mwenye makali, alisema bosi huyo wa ndani ya bodi ya Simba. Ni habari za michezo kutoka channel hii ya Fair News TV. Kundi la pili ni lile la wajumbe wapya wa bodi ya Simba ambao wanataka Chama abakizwe wakati timu mpya inaundwa, kisha waje wamteme baadaye timu yao ikiwa vizuri. Jambo linaloelezwa limefanya hata Chama kushindwa kutoa uamuzi kama asepe Msimbazi au la, asikilizie kwanza. Tayari Simba ilishamwekea fedha ambayo akakubali au akatae, hakuna kitakachoongezeka, ikiwa kama mtego kwa kiungo huyo ambaye naye amewekea mgumu akitaka kiasi hicho kiongezwe. Tishio kubwa kwa Simba ni vigogo wa Yanga wameingia msituni. Kuingia msituni ni vigogo wa Yanga wameingia msituni kimya kimya kumtaka Chama na ameshaweka kiasi kikubwa cha fedha kinachozidi kumtia majaribuni na muda wote atafanya maamuzi. Asante na karibu tena, usahau kusubscribe, like na comment kwenye Feaboy TZ. Karibu na asante.